Can ask demons questions.
Najua wako watu wengi, tena wengine wana majina, wanafanya hivyo, lakini ni hatari sana.
People, they have names. They ask questions. It's very dangerous.
Usifanye hivyo.
Don't do such a thing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Unaweza ukafanya hivyo mara moja moja, lakini bila kuweka imani sana huko, kwa sababu kuna aina ya watu wakiona hivyo wanasisimka ili waamini.
Don't put your faith there. They are kind of people, when they see these things, they are excited to just believe.
Unaweza ukaitumia, lakini usipende kuifanya katikati ya watu waliookoka.
You can use it. Don't use in the middle of people who are being born again.
Ni hatari sana. Shetani anaweza kutumia hayo maneno kuwafunga watu.
A devil can use those words to even close up their minds.
Watu kwa kutokujua. Mchungaji mmoja Dar es Salaam alizoea hivyo, kila saa anayauliza ehe, ehe, yakishaongea anayatumia hayo maneno kuambia watu badala ya kungoja maneno ya Roho Mtakatifu.
One person in Dar es Salaam, not knowing, he was used to do such things. They ask, hey, when they speak, they use their words and tell people instead of waiting for the Holy Spirit himself.
Sasa siku moja
Now, one day,
mapepo yakasema, yani na wewe unatukemea,
the demons, they spoke. You're also rebuking us.
wakati jana tu ulikuwa guest, umesahau yule mwanamke uliokuwa naye.
Yesterday, you were just in the guest there. Forgetting you had a woman there, it's not your wife.
Sasa ilikuwa ngumu sana,
It was very hard later.
ilikuwa ngumu sana
It was hard
kuambia haya maneno ya mapepo sio kweli,
to say these words are not true.
kwa sababu ulishazoea kuambia yanayosema ni sawa.
You used to tell them what they're saying is true and okay.
Kwa hiyo kanisa lilipata matatizo, likagawanyika
A church was later divided
kwa sababu ya kukosa hekima kwake.
because of his losing of wisdom.
Kama mapepo yanakusaidia kuaminishwa, hayo hayo mapepo yatakusaidia kukuharibia.
If they do what they hope to make you believe, they also help to destroy yourself.
Usiyategemee mapepo, hayana chema.
Don't depend on them, they have nothing good for you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Unga mkono. Unanielewa mtu wa Mungu?
Do you understand me?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo shetani ana lengo la kuvunja moyo.
He just wants to discourage you
Anaweza kumtumia yeyote.
so he can use any person.
Epuka.
Prevent.
Epuka. Siku zote uwe makini kulielewa neno la Mungu.
Always be keen to understand the word of God.
Na sauti yoyote, iwe ni mawazo yako, iwe ni mawazo ya mtu anakushauri,
May it be your thoughts, a thought of a person advising you,
iwe ni vitu unatendewa, vyote vitafsiri kwa lile neno unalolijua.
or it's things that are being done to you. Interpret them according to the word that you know.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo Sauli alimvunja moyo Daudi.
Now Saul, he discouraged David.
Unaweza ukavunjwa moyo na kiongozi wako.
You can be discouraged by your leader.
Unaweza ukavunjwa moyo na kiongozi wa familia.
You can be discouraged by the leader of the family,
Unaweza ukavunjwa moyo na kiongozi wa ofisi.
or even a leader in your office.
Kwa kuwa tu yeye kashindwa, haimaanishi na wewe utashindwa.
Just because they have failed, it does not mean you will also fail.
Kwa maana una Mungu asiyeshindwa.
Because you have a God who never fails.
Una Mungu asiyeshindwa.
You have a God who never fails.
Unanielewa mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hata kwenye kitabu cha Hesabu we have the same thing.
Even in the book of Numbers, tuna kitu kama hicho hicho.
Angalia Hesabu 13
Numbers chapter 13
na mstari ule wa 31.
and verse 31.
Hebu soma.
Hesabu 13 mstari wa 31. Biblia inasema, bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi.
Endelea.
32. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza. Wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanayoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. 33. Kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki, waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi.
You know, these are leaders
Unajua, hawa walikuwa ni viongozi
which Moses gave a responsibility.
ambao Musa aliwapatia jukumu,
But instead of encouraging the people they lead,
ila badala ya kuwatia moyo wana wa Israeli,
instead of encouraging the people they lead,
badala ya kuwatia moyo watu waliowaongoza, wakawavunja na kuwakatisha tamaa.
they discouraged them. By the way, why did Moses send them
Hapo hapo, kwa nini sasa Musa aliwatuma watu hawa kuanzia mwanzo?
in the first place? He sent them to go and spy the land so that Israel may go and possess the land.
Aliwatuma wakapeleleza ile nchi ili Waisraeli waende wakaimiliki nchi ile, lakini badala yake
Instead, they bring an evil report.
wakaleta taarifa mbaya.
Halafu najua hiyo taarifa iliaminiwa.
You know this report, it was believed.
Iliaminiwa na Israeli wakakata tamaa.
It was so much believed. Is that they're all discouraged.
Israeli wakavunjika moyo.
They were brokenhearted.
Israeli wakafa moyo.
They died in their hearts.
Kwa sababu kuna kukata tamaa,
There is being discouraged.
kuna kufa moyo, kuna kufa roho.
There is being spirit dead, and the spirit dead.
Yote hayo ndio tunachozungumza.
All these are just one on one.
Kuna kushuka moyo.
There is your heart coming down.
Yote hayo ndio nayoyazungumzia.
It's what we're talking about.
Ikatokea.
It happened.
Angalia sura ya 14.
Look at chapter 13.
Hebu soma kuanzia sura ya 14 kuanzia mstari wa kwanza.
Hesabu 14 mstari wa kwanza. Biblia inasema, mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia. Watu wakatoa machozi usiku ule. Mstari wa pili, kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa.
Elewa, ilikuwa ni wakati wa kuangalia wanaume kwanza.
It was a time to look upon men first.
Kwa hiyo hawa sio wanawake. Wanawake watakuwa wamelia sana, ila hawa wanazungumziwa ni wanaume.
Women maybe cried even more. These are men crying.
Ukiona mwanaume analia, elewa mbombo ni ngafu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa hapa ni wanaume wanalia, ehe.
These are men crying. Mstari wa pili, kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka.
Kwa hiyo umeona hapo walikuwa ni wanaume hao.
Those were men speaking.
Ehe.
Je, si afadhali turudi Misri? Mstari ule wa 4. Wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida, tukarudi Misri. Mstari wa 5. Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya mkutano wa mkusanyiko la wana wa Israeli. Mstari wa 5. Na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwao walioipeleleza nchi wakararua nguo zao. Wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno na ya ajabu.
Ni nchi njema mno ya ajabu
It's a wonderful land. Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii atupe iwe yetu. Nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali.
kama tulivyoahidiwa.
As we were promised.
Kwa hiyo msiwasikilize hawa.
Don't listen to these ones.
Lakini kama tunavyojua demokrasia,
But as we know democracy, give them any.
wengi wape. Katika mambo ya Mungu, wakati mwingine sio the majority opinion.
In the things of God, sometimes it's not the majority opinion.
It may be the minority opinion.
Inaweza ikawa ni wale wachache wasikilizwe.
The rule of the simple majority may mislead you.
Sheria ya wachache inaweza kuwapeleka katika makosa.
Ile ya kusema madam wengi wamesema, wengi wape, wanasema the simple majority.
As long as many have spoken, give it to many. The simple majority.
That may mislead you.
Hiyo inaweza kuwaingiza kwenye matatizo makubwa.
Sio kila anachosema kila mtu.
Not what everybody is saying.
Yule naye amesema, yule naye amesema, yule naye amesema, lakini ni kinyume cha Biblia.
She's also said. She's also said. It's against the Bible.
Usidhani ni kweli.
Don't think it is true.
Ni kama sasa hivi
It's just like now.
Watu wameshaanza kuona kawaida tu.
People are now seeing it normal.
Yule pale ameacha mke akaoa, yule pale ameacha mke akaoa, yule pale ameacha mke akaoa, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu.
Somebody has divorced a wife and married. Somebody has also lived a wife and married somebody else. Divorced a wife and married. First time, second time, third time.
Watu wanadhani kwa kuwa inafanyika kwa watu wengi, wanadhani ni demokrasia.
Because it is done to many people, they think it is right.
That is simple majority.
Hiyo ni simple majority.
It can mislead you.
Yaweza kuwaingiza kwenye matatizo.
Mungu hajabadilika na kuchukia kuachana.
God has not changed. He hates divorce.
Haikuwa hivyo tangu mwanzo.
It was not the same from the beginning.
Ukioa umeoa.
When you marry, you have married.
Usione tu matatizo madogo madogo unaacha mke.
Small, small things, you divorce your wife.
Ukiolewa umeolewa.
When you're married, you're married.
Usione matatizo madogo madogo unaacha.
Small things, you just leave the marriage.
Hamna.
No.
Kwa sababu sikiliza, ni kwa sababu hakuna uwezekano wa kufanya majaribio.
Because, listen, because there's no possibility of doing experiment.
Ungeruhusiwa kuwa na huyo mke mwingine, bado ungeona unashindwa na huyo mwache.
You could be allowed to have this other wife, even if you want to leave this one, to have the second, third wife.
Ungeruhusiwa tena na watatu, bado ungemwacha, na wanne bado ungemwacha.
You leave them, the fourth, you still leave them.
Maana ya kuoana ni kusarenda mambo yako ili ufurahishe huyo, na yeye anasarenda mambo yake ili akufurahishe wewe.
The meaning of getting married, it is surrendering your own will to make your fellow happy. They also surrender theirs just to please you.
Lakini nikisimama na mambo yangu, hakuna mwanamke anaweza kukaa naye, na yeye akisimama na mambo yake atashindwa kukaa na mimi, lakini pia hakuna mwanamume atakayeweza kukaa naye.
If I stand with my things, no woman will stay with me. When they stand with their things, they can't stay with a man. There is no any man that will stay with them.
Tutakuwa kama ng'ombe tunaokutana mara moja, tunazaa watoto,
We'll be like cows meeting once and bearing children.
lakini sio mume na mke.
It's not a husband and wife relationship.
Sikilizeni wapendwa, sio kila jambo analofanya watu wengi hilo ndilo sawa.
Listen to me, brethren. Not what is being done by the majority that it is right.
Hapana.
No.
Hawa watu waliwavunja moyo wenzao.
These people, they discourage their fellows.
Ni kama kuna simulizi naifahamu, mama mmoja aliongea na mtoto wa kaka yake, akamwambia wanaume ni wabaya, huwa wanawafanyia wanawake mambo ya kutisha,
There's one story I know. One mama, she spoke to a son of his brother, say, our men are very wicked. They mistreat their wives.
wanawatendea vitu vigumu mno.
They do hard and bad things to them.
Sasa ikafika hatua sijui alisahau hayo maneno ya mshangazi, akaolewa.
I think she just forgot the words of the auntie, and she got married.
Lakini alivyoolewa alimtesa yule mwanamume.
But when she was married, she tormented that husband.
Ndiyo sema tu ni kwa sababu wenzetu kule wana mila tayari za kuheshimu wanawake.
They have tradition to just honor women.
Aliendelea kukaa na yule mwanamke kwa sababu alikuwa anamheshimu na kwa sababu alikuwa Mkristo.
He stayed that woman because he just honored her and because he was a Christian.
Lakini wewe ungeweza kukaa na mwanamke bila kuwa naye kama mkeo mpaka anafika miaka 66, bado mwanamke yule ni bikira, hajakutana naye ila ni mke wake.
If it would you have anything, a woman without having her as your wife until she's 66 years old, she was still a virgin. He has not met the husband, but she was a wife.
Na kwa nini anakataa kuwa na mme wake?
Why denying to be with the husband?
Mambo aliyoambiwa na shangazi.
The things that she was told by her aunt.
Kwa hiyo wako wengine wanatesa waume zao kwa maneno walioambiwa na bibi, maneno walioambiwa na shangazi.
Others, they tend to torment their husband by the words spoken by the grandma or an aunt.
Wako wanaotesa wake zao kwa maneno walioambiwa na ndugu zao.
People, they torment their wives from the words spoken by their relatives.
Wote ni ujinga tu.
This is all foolishness.
Lazima uangalie neno la Mungu linasema nini.
You must look what the word of God is saying.
Endesha maisha yako sawasawa na yule aliyeanzisha ndoa
Drive your life according
anavyosema.
to that that began the marriage in the first place.
Kwa hiyo unaweza kuvunjwa moyo
You can be discouraged
kwa namna mbalimbali,
in different ways, by event,
matukio au shetani anaweza kutumia watu.
or he can use people.
Kwa yote, kwa yote, rudi kuangalia ukuu wa Mungu, rudi kuangalia uweza wake.
So all in all, go back and see the greatness of God. Look upon his power.
Hata kama unaumwa ugonjwa usiopona, kumbuka ahadi za Mungu.
Even if you're sick, incurable disease, remember the promises of God.
Hata kama una matatizo ya fedha, hakuna namna ya kutoka huko, kumbuka ahadi za Bwana.
Even if you have economical issues, there is no way to come out of it. Remember God's promises.
Hata kama familia yako, mme wako au mke wako, kuna shida, mnaelekea kuachana, wewe mwangalie Mungu, mwamini Mungu.
Even if your family, maybe your husband or wife, you want to divorce, just look upon God and believe in him.
Chochote kile, ukikumbuka ahadi za Bwana
Anything else, when you remember the promises of God, you will overcome.
utashinda. Hebu angalia, tumeshasoma hapo habari ya Yoshua mwana wa Yefune na Caleb.
We have read there the news about Joshua and Caleb.
Nini kilitokea?
What really happened?
Angalia mstari wa 22.
Look at verse 22. Biblia inasema mstari wa 22. Kwa sababu watu hawa wote ambao wameona utukufu wangu na ishara zangu nilizozitenda huko Misri na huko jangwani, pamoja na haya wamenijaribu mara hizi 10, wala hawa.
Kwa hiyo wana wa Israeli walikuwa wanavunjika moyo
They kept on being discouraged 10 times.
mara 10, na kila wanapovunjika moyo Mungu anajaribiwa.
And when they're discouraged, God is being tested.
Yaani Mungu anakasirika, anatafuta kuangamiza, ndio maana yake.
God is being offended. He wants to destroy them all.
Ni mara 10.
It happened 10 times.
Na hapa ilitokea kwa sababu ya viongozi.
It happened because of the leaders.
Endelea.
23. Hakika yangu hawataiona hiyo nchi niliyowaapia baba zao, wala katika hao wote walionidharau hapana atakayeiona.
Ukiruhusu kuvunjika moyo, umekuja kanisani unavunjwa moyo, unachagua kukubaliana, hutayaona Mungu aliyoyakusudia.
When you allow discouragement, come and church and been discouraged, you choose to accept. You won't see what God has intended for you.
Unaolewa lakini unavunjwa moyo kuhusu ndoa, hutayaona aliyokusudiwa kwenye ndoa.
Yes, you're married. You're discouraged by marriage. You won't see the goodness of the marriage.
Bado hujaolewa lakini umevunjwa moyo kuhusu ndoa.
You're not yet married. You are discouraged about marriage.
Inawezekana ndio maana moyo wako hamvuti mpenzi wakuja kukuoa, kwa sababu umevunjika moyo.
That's why your heart does not attract a hubby to come and marry you. Because you are discouraged already.
Maana mafanikio yetu yanatokana na moyo wetu.
Because our prosperity, they come from our heart.
Kama moyo wako umevunjika, unaweza ukawa hauvuti
If your heart is broken, you are not attracting
wakuja kukuoa.
a person to come and marry you.
Unaweza moyo wako ukawa hauvuti atakayekubali kuolewa na wewe, maana ni mambo ya moyo.
Your heart cannot attract who will accept to be married by you, because it's a matter of the heart.
Na washangaa sana watu wanaopenda kusema maneno mabaya kuhusu wanawake
People say bad things about women. I tend to be amazed.
au kuwatenda wanawake mambo mabaya.
Or to mistreat their women.
Uwe unakumbuka mama aliyekuzaa.
Remember the man that gave birth to you.
Kama mama aliyekuzaa asingefanya aliyotakiwa, wewe usingelikuwepo.
If you could not do what you're supposed to be doing, you could not be here.
Kwa sababu hiyo ya mama yako, heshimu wanawake.
Because of your mother, honor and respect women.
Na wewe mwanamke, badala ya kusema wanaume wanaume, angalia baba yako.
And you, woman, so to say, women, men, men, look upon your father.
Anawezekana baba yako alifanya mambo mabaya,
Maybe he did bad things,
lakini bila yeye usingelizaliwa.
but without him, you could not be born.
Kwa unyenyekevu kabisa,
With great, great humbleness,
napenda kuambia ukweli.
I love telling you the truth.
Usiruhusu watoto wako walelewe bila wewe kuwepo.
Don't allow your children to be brought up without you being there.
Mama kuwalea watoto peke yake inahitaji neema ya pekee sana.
A mom bringing up children alone, it needs a special grace.
Ndiyo wanalelewa, Mungu hana mipaka, lakini kama upo, kwa nini uruhusu watoto wako walelewe kama vile ni yatima?
Yes, they're being brought up. God has no limits. But if you're there, why to be brought up like orphans?
Walee,
Bring them up.
walee.
Bring up your children as a man.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Walee.
Bring up your children as a man.
Mungu hakukusudia mwanamke akae peke yake alee watoto.
God never intended a woman to be alone and to bring up children.
Lazima watoto walelewe na baba na mama.
They must be brought up by a father and a mother.
Lazima mtoto asikie sauti ya mama
A child must hear the voice of the mother and the voice of the father too.
na sauti ya baba. Asikie mikono laini ya mama
To hear the soft hands of the mother
na mikono migumu ya baba.
and the hard hands of the father.
Avisikie vyote viwili.
To feel these two things.
Hapo ndipo inaleta balance ya maisha yake,
It brings a balance to these children.
naye atakuja kuwa mume au mke mzuri kwa sababu amelelewa na baba na mama.
She'll also be a good wife or a good husband because she was brought up by a father and a mother.
Mara chache sana watoto wanaolelewa na baba tu
Very few those who are brought up by a father alone, they become good in marriage.
wanakuja kuwa wazuri kwenye ndoa. Mara chache sana watoto wanaolelewa na mama tu
So those who have been brought up by mother alone,
wanakuja kuwa wazuri kwenye maisha.
they be good in life.
Sasa kama imetokea wewe, imekutokea, haina shida.
If it has happened, it's okay.
Sina maana ya kwamba uumie moyo uanze kujisikia sijui vipi.
I'm not saying you should be acting and feel bad.
Nazungumza juu ya wale ambao kabisa wao wenyewe makusudi wanaamua kuyaacha majukumu yao.
I'm thinking about those intentionally they leave their responsibilities.
Hilo ni kosa kubwa.
That is a mistake.
Hata taifa haliwezi kusimama tukifanya hivyo.
Even a nation cannot stand by that way.
Hata kanisa haliwezi kusimama tukifanya hivyo.
Even a church can't stand that way.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo ondokana na kuvunjika moyo.
Leave away discouragement.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Usisikilize maneno yatakayokuvunja moyo kwa habari ya ndoa, yatakayokuvunja moyo kwa habari ya mchungaji wako, yatakayokuvunja moyo kwa habari ya kanisa lako, yatakayokuvunja moyo kwa habari ya mkeo au mumeo.
Don't listen to discouraging words about marriage that will discourage you. About your pastor that will discourage you. About your church that will discourage you. About your marital partner.
Hayo sio mambo mazuri, yamelenga kukuua kwenye eneo hilo.
They are not good things. They intend to kill you in that aspect.
Hivi unafikiri anayekuletea habari mbaya za mtumishi wa Mungu uliyepewa
Those who bring bad report about your pastor,
ana lengo tu la kukufanya ujue kama tu umbea fulani?
you think you want to just inform you, like just some just slandering.
Hapana, ni lengo la shetani usimwamini tena yule mtumishi, halafu ujumbe anaopewa na Mungu kwa ajili yako usitende kazi.
No. It's the intent of the devil not to believe again that preacher. Message has been given to you by God should not work.
Hilo ndio lengo la Ibilisi,
That is the only purpose of the devil.
ili ikiwezekana hata urudi nyuma.
That you can even backslide will be good.
Hilo ndio lengo la Ibilisi.
That is his purpose.
Uwe mjanja kinyume na hila za Ibilisi.
Be cunning away from his ways.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa nini shetani hakuruhusu kuona yale mazuri
Why should the devil not allow you to see the goodness that you're being done?
unayotendewa ila yale mabaya tu?
You only see the bad ones.
Kwa nini?
Why?
Hapo ndipo jiulize.
Ask yourself these questions.
Hata waliooana, kwa nini unaona yale mabaya tu ya mwenzako,
Even those who are in marriage, why do you always see the bad things about your partner?
yale mazuri yake
But the goodness you just forget.
unayasahau?
You completely forget he has done good for you.
Unajali hayo mabaya tu aliyotenda.
You only care the few bad things he has done.
Kaunguza nyama leo, lakini mmekaa miaka 20 akipika kwa ajili yako.
They have burnt meat today. You have stayed for 20 years. And they just cook for you.
Sasa hilo la kuunguza nyama leo linakuwaje ni issue mpaka mnataka kuachana?
Just to burn that meat. How is it an issue until you want to divorce?
Alikuwa ananyosha nguo, kaunguza nguo.
She just ironed and then she burnt your shirt.
Inakuwaje hilo jambo ni issue mpaka ya kuambia wazazi, mpaka ya kufanya vikao?
How should it be an issue? How to tell your parents and meetings and what?
Sio kwamba kuna kitu nyuma.
If there's no something else behind.
Mbona jambo dogo linakuzwa?
Something small is being just increased.
Mbona jambo dogo linakuzwa?
Something small is being magnified.
Sio kwamba kuna kitu nyuma yake.
Or else there is something else behind.
Alafu ngoja niwaambie,
Let me just tell you something.
unajua shetani anayekudanganya anakufundisha na kukuambia yule pale ni bora kuliko uliye naye, yule pale ni bora kuliko uliye naye, yule pale ni bora kuliko uliye naye.
You know, the devil is deceiving you. He's teaching and telling you, that one is better than the one that you have in the house. He's better than the one you have in the house. She's better.
Sasa cha kufanya, sukumia mbali huyu, chukua yule.
Now what to do? I push this one away. Take that one.
Sukumia mbali huyu, chukua yule.
Push this one away. Take that one.
Sasa wako wenzako waliojaribu hivyo, saa hizo wanalilia chooni.
There are others who try this thing. Now they are crying in the toilet.
Sasa usidanganyike.
Don't be deceived.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Oh, praise the Lord.
Ule msemo wa Kiswahili, mtu ameruka mkojo, amekanyaga mavi, ndio huo utatimia.
That saying, as I say, somebody has skipped urine. There are steps on feces. It is going to be fulfilled in your life.
Uwe mwangalifu sana.
Be very, very careful.
Kwani kinachokuharibu akili ni nini?
What is destroying your Mind.
Si ni wewe mwenyewe ulikuwa unasema huyu barafu ya moyo wangu,
It's yourself. You say, my ice, the ice of my heart,
sukari pekee kwenye meno yangu.
the only sugar in my teeth.
Yaani kwa uhalisi yeye mwenyewe ndio asali.
He's just honey.
Lakini imekuwaje unataka muachane naye?
What happened? Now you want to divorce them.
Hebu uwe unakuwa na shtuka pia.
Please just be very quick.
Shtuka!
Just be awake.
Ni shetani tu.
It's the Satan.
Ni shetani ndiye anayekufanya hivyo.
It's the devil himself. He is making you have such thoughts.
Unga mkono.
Wave your hand.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hivi kanisa ambalo umeenda ukaponywa, ukaenda ukaokoka, ukaenda ukabatizwa, ukajaa na Roho Mtakatifu, ukafundishwa, ukaanza kuwa hata mtumishi, linageukaje kuwa kanisa baya?
You know, a church that you have gone and be healed. You go and getting saved. You go and be baptized and filled by the Holy Spirit. And you become even a minister. How does it turn to be a bad church?
Lazima uelewe kuna mbegu mbaya imepandwa na Ibilisi maishani mwako ili usifikie hatima uliokusudiwa.
You should not, there is an evil seed implanted in you, so you cannot reach your destiny.
Hawa kwa sababu ya kuvunjika moyo. Hebu angalia mstari wa 24.
Just because of being discouraged. 24 anasema, lakini mtumishi wangu Caleb, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye ameniandama kwa moyo wote, nitamleta yeye mpaka nchi hiyo aliyoingia.
Caleb alikuwa na roho nyingine ndani mwake.
Caleb had another spirit within him.
When people were dispirited,
Watu walivyokuwa wameshuka roho,
he had a spirit.
yeye alikuwa na roho nyingine.
When people were downhearted,
Watu walipokuwa mioyo iko chini sana,
his heart was high.
roho yake yeye ilikuwa juu.
He had expectation.
Alikuwa na matarajio makubwa.
When people are discouraged, Caleb decided to be encouraged.
Watu walipokuwa wamekata tamaa, Caleb aliamua kujitia nguvu.
It is a decision.
Ni maamuzi tu
Be encouraged.
kujitia moyo.
Nimetoa mifano mingi sana ya kwenye huduma, vile ambavyo ningeweza kuvunjika moyo,
I gave many examples about the ministry. How I could have been discouraged myself.
lakini nilichagua kujitia moyo.
I chose to encourage myself.
Sio kwa sababu ya yale unayoyaona, kwa sababu ya ahadi za Mungu.
Not because of what you're seeing, because of God's promises.
Hata sasa bado naendelea kujitia moyo.
Even now, I am still encouraging myself.
Ninajua nitafika nilikodhani nitafika, kwa sababu sio kwamba nilidhani, niliamini nitafika.
I know I will reach my great destiny because I believe I will surely reach there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Bila kujali nasikia nini, bila kujali ninaona nini, najua nitafika nilikotakiwa kufika,
Without caring what I'm hearing from people, without caring what I'm seeing, I know I will reach where I am supposed to be.
kwa sababu si mimi, ni mkono wa Mungu.
Because it's not I, it is the hand of God.
Nimeona watu wanaonivunja moyo, wanaonitendea mambo ya kunifanya nivunjike moyo, ni wengi, wala sio mmoja, lakini ninaendelea
I see people discouraging me. They do things for me to be discouraged. It's many people. But I keep pushing forward.
na najua nitafika,
And I know I will reach there.
najua nitafika.
I know I will reach my great destiny.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa unaweza ukavunjwa moyo kuhusu biashara yako, unaweza ukavunjwa moyo kuhusu ndoa yako, unaweza ukavunjwa moyo kuhusu ajira yako, unaweza ukavunjwa moyo kuhusu kazi yako, unaweza ukavunjwa moyo kuhusu shughuli zako, lakini kwa sababu huko ndiko ulikoitiwa na huko ndiko unakopata kitumbua chako, press on,
You can be discouraged about your business, discouraged about your marriage, or about your employment, or about your work, or about your daily activities. Because it's where you're called. It's where you get to kitumbua. Endelea kusonga mbele.
press on.
Endelea kusonga mbele.
Shinda hiyo hali ya kukata tamaa, ipinge kwa jina la Yesu.
Overcome this discouragement. Reject in the name of Jesus.
Wakati Eliya alipovunjika moyo akatamani kufa, malaika wa Bwana alikuja akampa mkate, akampa na maji.
When Elijah was discouraged and he wanted to die, the angel of God came and he gave him bread and water.
Hiyo dozi ilikuwa haijatosha, akalala akajinyosha, kwamba akiwa analala na kujinyosha hivyo afe chini ya mretemu.
It was not enough for him. And he slept and he stretched himself. Then when he stretched like that, maybe he can die upon the juniper tree.
Maana mara nyingi ukivunjika moyo unajitafutia kitu ambacho kiuhalisi sio kivuli, ila kwa sababu basi utakiita kivuli.
You know, when you're being discouraged, you're finding something that is not it's not a shadow. Just because you call it a shadow.
Kuna jambo utalifanya kama sahihi, lakini sio sahihi.
There's something you do like it is right, but it's not right.
Ni kwa sababu dishi limeyumba, ni kwa sababu kompyuta ina virusi, ni kwa sababu simu janja ina virusi, inafanya yasiyokuwa sawa, na wewe unadhani uko sawa.
It's because the dish has just gone away. Because you have virus in your head. Because you have a virus in the smartphone. It does faulty things. You think you're okay.
Lakini Bwana akampa tena mkate, Eliya akatiwa nguvu.
The Lord gave him another bread. Elijah was being encouraged.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kitakachokupa nguvu ni neno la Mungu.
The word of God will encourage you.
Na wahurumia wale ambao huwa mnavunjwa moyo.
Sorry for those who are being discouraged.
Hata kama umevunjwa moyo na mchungaji, hata kama umevunjwa moyo na mzee wa kanisa, hata kama umevunjwa moyo na mhubiri, bado kanisa sio lake.
Even if it's your pastor, even if it's an elder in the church, even if it's a preacher. See, the church is not his.
Hata hili kanisa sio langu, ni kanisa la Bwana Yesu.
It's not my church. It's of Jesus Christ.
Ukielewa namna hiyo, njoo.
Just come.
Ukija unasikia neno la Mungu, hilo neno litakuponya moyo.
Hear the word of God. The word is going to heal your heart.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Litakupa nguvu ya kwenda mbele.
It will give you power to go forward.
Malaika wa Bwana akamwambia Eliya, safari unayoiendea ni ndefu, inuka ule.
The angel told Elijah, the journey you're going is long. Arise and eat.
Nami nasema na wewe uliyekata tamaa, inuka ule.
I'm telling you, arise and eat.
Wewe ni shujaa wa Bwana, wewe ni nabii wa Mungu, wewe utatumika na Bwana kuleta wengine.
You are a warrior of God. You are a prophet of God. You'll be used by God.
Sasa kama wewe ukivunjika moyo, nani atashuhudia?
If you're being discouraged, who is going to testify?
Ukivunjika moyo, nani atajenga makanisa?
If you break heart, who's going to build churches?
Ukivunjika moyo, nani atawajenga wengine?
If you're broken heart, who will build others?
Ukivunjika moyo, nani atawategemeza watumishi wa Bwana?
If you're broken, who will support pastors?
Inuka ule ili uweze kwenda mbele.
Arise and eat so as you can go forward.
Kwa jina la Yesu uinuke.
In the name of Jesus, arise.
Kwa jina la Yesu pende neno.
Love the word.
Kwa jina la Yesu pende ibada.
Love service.
Kwa jina la Yesu pende mafundisho.
Love the teachings too.
Hata ninyi mnaotufuatilia kwenye mtandao, nasema na wewe, Bwana anasema inuka ule.
Those following in the media, I'm talking to you. The Lord says, arise and eat.
Kwa jina la Yesu lisikie neno la Bwana.
In the name of Jesus. Hear the word of God.
Usiruhusu kuvunjika moyo.
Don't allow discouragement.
Ni kweli uliotendewa, kweli ulionenewa, yanaweza yakawa yanaumiza moyo, lakini yote hayo si kweli kibiblia, kwa maana yaliyonenwa yamenenwa na Ibilisi akitumiwa mwanadamu.
It's true they happen. It's true what is spoken. It can be hurting your heart. But all these, they're not true according to the Bible. What is spoken by the devil, using a man, reject them.
Yakatae kama Yesu alivyosema, rudi nyuma yangu shetani, wewe songa mbele
Like how Jesus said, go behind me, Satan. Just push forward
ukamtumikie Bwana.
and serve the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hata kama una hali ngumu, Zaburi ya 30 na mstari wa 5, Biblia inasema hata kama kuna giza, hata kama kuna maombolezo yatadumu usiku, lakini asubuhi inakuja.
Even if you have a hardship situation, Psalms 30 and verse 5, the Bible says, even if there's darkness, even if there's weeping, they'll all be at night. In the morning is coming.
Nikwambie kwa neno la Bwana, asubuhi yako imekaribia, alfajiri yako imekaribia, alfajiri yako imekaribia.
By the word of God, your morning is coming. Your dawn is coming. Your dawn is coming.
Hakuna tatizo lisilo na expiry date, nayo imekaribia mno.
There is no problem. There's an expiring date. And it's very close.
Shida yako haitakuwa shida tena.
It won't be a problem.
Unajua shida zingine zinahitaji tu wewe ukue.
You know other problems. They need to just grow.
Shida yetu wengine tuko kwenye wokovu miaka 20, lakini hatujawahi kukua.
Others, we are here in just 20 years. We have never outgrown.
Najuaje hujakuwa?
How do I know?
Najua hujakuwa ninapoangalia maamuzi yako.
I know you have not outgrown when I see your decision,
Maamuzi yako ni ya mwilini.
your physical decision.
Naangalia unavyoendelea na maisha, unakwazika na mambo ambayo ungeyashinda.
See how you're doing your life. I know a small thing.
Hii inaonyesha wewe bado mtoto, unahangaika na ambayo yasingekuhangaisha.
Shows you're still a child.
Inaonyesha wewe kwenye imani bado mchanga.
In faith, you are still immature.
Punga mkono wako.
Just wave your hand.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Oh, mimi pale kanisani sipewi nafasi ya kuhubiri.
You know me there in church. They don't give me opportunity to preach.
Hata mwenzako anataka apewe nafasi ya kuhubiri.
Your neighbor needs the same opportunity to preach.
Sasa tukipeana zamu kuhubiri, mchungaji hatahubiri baada ya miaka 3.
If I give thanks to preach, I'll never preach for until 3 years.
Kila mmoja hapa akipewa zamu ya kuhubiri, mhubiri mchungaji atahubiri lini?
When everyone given a chance to preach, when will I preach?
Wewe njoo ulisikie neno la Mungu nalolisema mimi, halafu nenda kahubiri huko,
Come and hear the word of God that has been declared. Go and preach out there.
halafu tuletee shuhuda, tuletee waumini.
Bring testimonies. Bring us believers.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yaani wewe mimi nakwambia ukisha niletea waumini watatu, yaani hawa watatu wanatosha kuniambia kwamba wewe una waumini.
When you bring just 3 believers, those 3 are enough to tell me you have believers.
Alafu mfikisha 10, Inabidi siku nyingine nikupe nafasi wakuone hao unaowaleta, lakini huleti hata mmoja.
Now 10. If people just see you, those who you bring. You don't bring anyone.
Ya, mchungaji hatupi nafasi.
Our pastor give us the opportunity to preach.
Hapa sio pazamu ya kupeana zamu.
This is not a place of tongues.
Yaani nishawaambia hamna zamu hizo hapa. Hizo zamu hamna. Shida yenyewe mtu mwenyewe huyu unayemuona anapenda sana kuhubiri.
There is no tongues here. She loves preaching.
Niliacha mambo mengine ili nije nihubiri.
I leave other things to come and preach.
Sasa usiniondolee ninachokipenda.
Don't take away what I love, please.
Bwana Yesu asifiwe sana. Punga mkono wako.
Praise the Lord.
Haleluya. Mimi mwenyewe ndivyo nilivyolelewa.
That's how I'm being brought up.
Si unawalea watu kama ulivyolelewa?
You brought up the way you're being brought up.
Ndivyo nilivyolelewa.
That's how I'm being brought up.
Hatukuwa tunapewa zamu.
We were never given time.
Kila siku Maboya ndiye anahubiri.
Every day my boy was preaching.
Kila siku Rioba ndiye anahubiri.
Every day Rioba would preach.
Sisi hatukuwa tunapewa mpaka tulipoonekana watu wanatuita mchungaji.
Until when he was sick, people call us pastors out there.
Mchungaji.
Pastor.
Wanashangaa.
They're being amazed.
Wakabidi wanifanye mchungaji msaidizi.
They made me an assistant pastor.
Wakabidi wananipa zamu kuhubiri.
They give me time to preach.
Wakanipa zamu, wanaona moto.
They sing fire.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ndio maana ya kunani. Lakini wewe upo tu, maadamu unajua maandiko, unangoja napewa zamu lini kuhubiri.
You're just there. As long as you know scriptures. When will I be preaching?
Napewa zamu lini kuhubiri.
When will I be preaching?
Hata wakati anahubiri, huo ujumbe ningehubiri mimi, huwezi hata kupokea.
You can't even receive.
Hiyo inaonyesha wewe bado mchanga.
Shows you're still a baby.
Bado mchanga kwa Yesu.
You are still a child before Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mtu anayeelewa anakaa anangoja mchungaji aamue.
They sit with the pastor to just decide.
Mchungaji akiamua atakupa nafasi.
They'll give an opportunity.
La sivyo utapelekwa kwenye shule za mazoezi.
Or else, you go to the school of experience.
Tunazo shule nyingi za kanisa hili, ukaenda ukafanya mazoezi.
We have many schools. You go there and do exercise.
Maana huwa nikiwapeleka huko na ngoja taarifa.
When I take them, I'm just waiting for the report.
Kwa kweli kulikuwa fire.
There was fire there.
Nauliza fire ya namna gani?
What kind of fire was it?
Wananielezea.
They tell me.
Maana wengine wanaweza kafikiri fire kwa sababu alikuwa anaruka na kusema zote.
They think fire because they were just jumping.
Ndio fire hiyo.
They think that's the fire.
Fire ya kusoma zote.
Just to somersault in the eye.
Lakini wakiniambia mambo nayoyaona yanaelekea, lakini wananiambia alisema na hivi, napata mahali pa kurahisi kurekebisha.
When they things that happen, they are just, they say they spoke and this. I get a place, just come and correct.
All in all, nachotaka kusema, wewe simama.
You, what I'm trying to say, just stand.
Endelea kujifunza.
Keep on learning.
Nia yako iwe kukua, kumkulia Bwana, kukulia wokovu.
Just wanting to grow. To grow in God. To grow in your salvation.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hayo mambo ya kwamba utatumika, kanisa linajua na Bwana mwenyewe anajua.
These things are being used. The church knows. And the Lord knows.
Kuna siku atasema, nitengeeni Paulo na Barnaba, ninayo kazi ya kufanya.
One day he'll say, put for me Paul and Barnabas. I have a work for them.
Na kanisa watafunga na kuomba na kukuwekea mikono na kukuambia nenda utuwakilishe Iraq, Baghdad.
And the church will fast and pray. And they lay hands on you and say, now go. Represent us in Iraq, Baghdad.
Na kule tumenunua jengo na tumekulipia kodi ya mwaka mzima, nenda kaanze kanisa tawi letu la Chemichemi za Uzima Iraq, Baghdad.
We have bought a building. We have paid the rent the whole year. Go and start a church there. Our branch of Chemichemi in Iraq, Baghdad.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Unapanda ndege unaenda kuhubiri.
You just bought the plane and you go and start there.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani watu wengine wanadhani ni mchezo, ni kweli.
People think it is true.
Wewe simama tu,
Just stand.
tutaona kabisa una uwezo wa kushinda upinzani utakaokuwa kule.
We will see you have the power to overcome opposition there.
Una uwezo wa kuleta watu, kwa sababu tutakuwa tumeshaona unachofanya hapa.
You can bring people to God because you have seen what you can do here.
Lakini sio kukaa tu.
Not just sitting there.
Onekana unalisaidia kanisa kukua.
Listen, you're helping a church to grow.
Onekana unalisaidia kanisa kujijenga.
You're helping a church to edify itself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Watu wanarudi nyuma, wewe unaenda kuwatia moyo.
People backslide.
Sawa kabisa.
You go and encourage, that's good.
Yaani hilo kanisa hata siwaelewi, lakini wewe unaendelea kuja.
That church, I don't even understand.
Wewe si mchawi. Sio wewe, lakini ni yule mwingine.
Not you. Somebody else.
Sio wewe.
It's not you.
Hallelujah.
Hallelujah.
So as I'm finalizing,
Hapa nikiwa ninahitimisha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Even Moses was discouraged,
Hata Musa pia alikatishwa tamaa.
but God helped his heart.
Lakini Mungu aliusaidia moyo wa Musa.
Even Joshua got discouraged, but God helped his heart.
Hata Yoshua alikatishwa tamaa, lakini Mungu aliusaidia moyo wake.
Even Elijah got discouraged, but God helped his heart.
Hata Elia alikatishwa tamaa, lakini Mungu aliusaidia moyo wake.
Even Job, even David, and Jeremiah as well, and even the disciples of Jesus Christ.
Hata Ayubu, hata Daudi, hata Yeremia nabii, hata wanafunzi wa Yesu pia.
These things were written to give us an alert that if we will allow our hearts to be discouraged, the will of God in our lives will be jeopardized.
Haya mambo yaliandikwa kutupatia sisi angalizo, kama tukiamua mioyo yetu iweze kukatishwa tamaa, mapenzi ya Mungu katika maisha yetu hayatafanikiwa.
We need to stand our stand
Lazima tusimame katika uthabiti wetu
to make sure we see the will of God fulfilled in our lives.
ili kama mapenzi ya Mungu yatimizwe maishani mwetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Hallelujah. Sasa ninapomalizia nikusomee tu Warumi.
As I finish, let me read for you the book of Romans.
Warumi sura ya 5.
Romans chapter 5.
Warumi sura ya 5.
Romans chapter 5,
Basi mstari wa kwanza, basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani.
verse 1. After being justified by faith, the way you're saved,
Hivi ulivyookoka ndio kuhesabiwa haki itokayo katika imani.
being justified by faith,
Tuwe na amani.
we have peace.
Mwambie mwenzako uwe na amani.
To your neighbor, have peace.
Kinachofanya unatembea na moyo uliokunjamana ni nini?
What makes you walk with a broken, broken heart?
Wewe amua kuwa na amani.
Decide to be with peace.
Mambo ya watu wa kanisani, mambo ya watu wa nyumbani, achana nayo.
Things of people in the church, things of people at home, just leave them aside and have peace.
Wewe uwe na amani. Na hii amani ni amani kwa Mungu, ni amani inayowezeshwa na Mungu, ni amani inayotoka kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema.
Have peace with God. Being enabled by God. It comes from God through our Lord Jesus Christ. We have received by faith into grace.
Kwa hiyo kaa ukijua unayo neema, sema ninayo neema.
If you know you have grace,
Usiogope watu wakikusema, wasikudharau.
fear not when people despise you.
Una neema, utaweza kutenda mambo ambayo watu wengine hawawezi.
You have grace. You'll do what others can't do.
Wala usijali, sema ninayo neema.
Don't even care.
Haleluya.
Hallelujah.
Ambayo anasema ambayo tunasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu.
Where we stand in and rejoice in hope of the glory of God.
Tumaini, mme wako atabadilika.
Hope. Your husband is going to change.
Tumaini, watoto wako atabadilika.
Hope. Child will change.
Tumaini, mke wako atabadilika.
Hope. Your wife will change.
Tumaini, huduma yako itakuwa bora siku zijazo.
Hope. Your ministry will be better.
Tumaini, uchumi wako utaongezeka.
Hope. Your economy will change.
Amini, kwa maana ya kutumaini ni sehemu ya imani.
Believe by hoping. It is part of faith.
Maana imani ni kutarajia mambo ambayo bado hayajafanyika, yatafanyika kesho kwa uhalisi wa mkono kuyagusa.
Faith is expecting. Things are not yet done. It'll be done tomorrow. By the hands to touch.
Sasa unatarajia, lakini katika uhalisi wa rohoni umeshahakikisha, una uhakika, you are assured that God will do it.
Now you expect. In the reality of the spirit, you are already sure. You are sure. Una uhakika kwa Mungu atafanya.
Lakini hata kama haijafanyika leo, I am assured God will do it.
Even if it's not done today, bado na uhakika Mungu atafanya.
So I am expectant.
Natarajia.
Bring anything.
Leta chochote.
I'm expectant.
Mimi natarajia.
There is no cloud.
Hakuna wingu.
I'm expectant. It shall rain.
Natarajia itanyesha mvua.
I have no money in my pocket.
Wala sina pesa mfukoni, lakini natarajia hela itakuja.
I am expectant. Money shall come because I'm blessed of the Lord.
Maana mimi ni mbarikiwa wa Bwana.
I'm blessed of the Lord.
Mimi ni mbarikiwa wa Bwana.
The doctor has said, I cannot impregnate a woman, but I believe, and therefore I'm expectant.
Daktari ananiambia siwezi kumpa mwanamke mimba, lakini naamini, natarajia nitakuwa na mtoto kabla ya kuwa mzee, maana namwamini yeye.
I will have a child before I am old, because I believe in him. I will expect beyond hope.
Nitatarajia zaidi ya tumaini.
I will never allow hopelessness to take my heart.
Sitaruhusu kutokuwa na tumaini kwenye maisha yangu.
I will expect beyond hope.
Nitatarajia zaidi ya tumaini.
Hallelujah.
Hallelujah.
Why? Because I believe
Maana mimi naamini katika tabia ya Mungu.
in the character of God. He is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
He is all powerful.
Mungu ana nguvu zote.
He is the loving God.
Ni Mungu mwenye upendo.
Hallelujah.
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 Wala si hivyo tu, ila tufurahi katika dhiki.
Not only that, But we glory in tribulations also.
Hata kama kuna mambo usiyoyapenda, furahi katika dhiki, tukijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini, na tumaini halitahayarishi.
That things you not like, rejoice in tribulations, knowing the work is bringing patience, and patience experience of the hope, and patience and experience, and experience hope.
Kama vile anayeamini hatatahayarika na mwenye tumaini hatatahayarika.
They will not be afraid.
Sasa unapotokewa na magumu halafu ukayeyuka, unatokewa na magumu ukaelekea upepo unakoelekea, wewe sio mtu wa imani.
When hard things happen to you and you melt, hard things happen, you go where the wind is taking you. You are not a faith person.
Mtu wa imani atasimama kwa sababu analo tumaini, na hilo tumaini ni kama Ibrahimu aliyeamini kuwa baba wa mataifa mengi hata katika mazingira yasiyowezekana.
A faith person, they will stand because they have the hope. And the hope is like Abraham, who believed to be the father of many nations, even in the hard circumstances.
Mungu akubariki sana.
May God richly bless you.
You may stand up now.
Just tusimame sasa.
Simama mtu wa Mungu.
Let's arise on our feet.
Rabakasiketori bakoshanda yekonda noramayantara babosa. Nataka nikwambie wewe ambaye umevunjika moyo kuhusu afya yako, Mungu ni mponyaji.
I want to tell you, be discouraged by the faith. God is a healer.
Wewe uliyevunjika moyo kuhusu uchumi wako, Mungu anaweza.
About your finance, God is able.
Uliyekata tamaa kuhusu huduma yako, Mungu anaweza.
About your ministry, God is able.
Uliyekata tamaa kuhusu ndoa yako, Mungu anaweza kuleta badiliko.
About your marriage, God is able to change.
Believe in God and God can do anything.
Amini, mwamini Mungu. Mungu anafanya lolote.
Raise your two hands up high.
Inua tu mikono yako miwili juu.
Hebu mwambie Mungu unisamehe.
Tell God, forgive me.
Mungu unisamehe.
Father, just forgive me.
Sema na mimi, sema kwa kinywa chako kwa nguvu kabisa. Mungu unisamehe ninapokata tamaa.
Mungu unisamehe. When I get discouraged.
Mara kadhaa nimekatia tamaa ndugu zangu, nimekatia tamaa mume wangu, nimekatia tamaa mke wangu, nimekata tamaa kuhusu fedha, nimekata tamaa kuhusu imani ya wokovu, nimekata tamaa kuhusu familia yangu, nimekata tamaa kuhusu ndoa.
Many a time I've been discouraged by my discouraged upon my wife, even upon money, upon the faith in salvation, upon my family, upon my marriage.
Mungu unisamehe.
Father, forgive me.
Wale mlio kwenye huduma, nimekata tamaa kwenye huduma.
I've given up.
Mungu unisamehe.
To God, forgive me.
Mlio kwenye kazi, nimekata tamaa kwa sababu ya maneno ya bosi wangu. Mungu unisamehe kwa jina la Yesu.
God, forgive me. In the name of Jesus.
Ukiwa umenyosha mikono yako hivyo, hebu ongea na Mungu wewe mwenyewe, alafu sikiliza maombi ya Mchungaji Catherine.
Just take to God.
Rakantariabasika. Fungua kinywa chako, sema na Mungu wako. Rakantariabasika. Rakantariabasika. Mtumishi wa Mungu amesema nasi kwa neno, kwa Roho wa Bwana, kwamba tunapokata tamaa hatuwezi kumwona Mungu kwenye maisha yetu. Randoriabasika. Rakantariabasika. Ni kweli yapo mambo yanayotukatisha tamaa, lakini tumwangalie Mungu wetu, kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye uweza, ya kwamba Mungu wetu ni Mungu anayetupenda, anayajali maisha yetu. Kwa hiyo tunapaswa kuwa na tumaini, tujue ya kwamba Mungu anatenda. Rakantariabasika, randoriabakuriabasika, randoriabakuriaba, knyandoriamasaka, rakantariabasika. Inawezekana umekatishwa tamaa. Umekatishwa tamaa, maana neno la Mungu haliji bure, linakuja kusema na mtu ambaye amekatishwa tamaa kazini, umekatishwa tamaa kwenye biashara zako, umekatishwa tamaa kwenye ndoa yako, umekatishwa tamaa kwa habari ya watoto wako, lakini jua kwamba Mungu anaweza. Randoriabasika. Labda umekatishwa tamaa na taarifa ya daktari kuhusu changamoto ya kiafya ulionayo, jua ya kwamba Mungu ni mponyaji, jua ya kwamba Mungu ni mtenda miujiza. Rakantariabasika, ondariabakuriaba, randoriabasaka. Tuliamini tu neno la Mungu. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake. Rakantariabasika, ondariabasaka, randoriabasika. Kataa kukata tamaa, kataa kukata tamaa. Randoriabasika maraba, rakantariabasika. Walikatishwa tamaa, walikatishwa tamaa. Randoriabasika, wakalia, wandariabasika, randoriabasika, lakini wakasimama watumishi wa Mungu, Wakawatia nguvu randoriabasika ya kwamba wanaweza kuingia katika ile nchi ya maziwa na asali. Randoriabasaka, kwa neno la Bwana, ahadi za Bwana, hata kama unakutana na mambo magumu, lakini jua ya kwamba inawezekana kwa neno la Bwana na kwa nguvu zake, inawezekana kuingia katika hatima ile ya utukufu ambayo Mungu ameikusudia kwa kukuleta kwake duniani. Randoriabasika, Baba ninasema asante. Randoria bakuriaba, rakantaria basika, randoria bakuriaba, rondoria basika, rakantaria basika, ondaria bakuriaba, randoria basika, rakantaria basika, randoria bakuriaba. Wewe ni Mungu mkuu, unaweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Oh, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu, waweza. Nyosha mikono yako miwili juu. Yeye ni Mungu mkuu, anaweza yote, anaweza yote. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Sehemu ya pili ya fundisho letu, kukatishwa tamaa. Umeisikia sauti ya Mungu imenena na maisha yako, na kuna jambo limekukatisha tamaa. Ninatamani katika asubuhi ya leo usogee mbele ya madhabahu ya Bwana, upige magoti mbele za Bwana, na mtumishi wa Mungu atamke neno kwa mara nyingine kwa ajili yako. Ni kwa hiari yako mwenyewe unajua kwamba ni mahali gani umekatishwa tamaa, moyo wako umevunjika moyo, moyo wako umeshuka, moyo wako umeshuka kabisa. Inawezekana wakawa ni watu wawili, inawezekana wakawa ni watu watatu. Neno hili limekuja kwa ajili yako. Waweza kufika katika madhabahu na ukapiga magoti katika madhabahu hii ili mtumishi wa Mungu atamke neno kwa ajili yako. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu. Nyosha mikono yako miwili juu, tumwangalie Mungu. Uko umekuja kwa Mungu. Mungu kama wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu. Umekuja kwa Mungu, nyosha mikono yako miwili juu. Weza, fumba macho yako, mwangalie Mungu mweza wa yote. Siangalie ahadi zake, iangalie tabia ya Mungu. Nyosha mikono yako miwili juu. Nataka nimwite mchungaji sasa ili aweze kutamka neno. Ona, umekuja kwa Mungu, umepiga magoti mbele za Mungu, mbele ya kiti chake cha rehema. Maana Biblia inasema huu ndio ujasiri tulionao, tunapiga magoti mbele ya kiti cha rehema ili tupokee neema, ili tupokee neema.
Fumba macho yako, nyosha mikono yako miwili juu.
Rakantaria
Mkono wa Mungu unakuja juu yako,
rokomashantariaba rakantariamo renoriaba
na hicho kilichofanya ukate tamaa kinaondolewa.
Na Bwana nakupa mwanzo mwingine.
Randore abasaka boraba.
Ee Mungu wa uweza, Mungu wa Bwana wetu Yesu, Mungu uliyetuokoa, achilia uweza wako juu ya watu wako, na hii hali ikavunjike, hii hali ikang'oke.
Rendore abasika tareba. Rokomo shenterebo. Rakantarebo. Rendore abasaka. Yes, in Jesus name. Kwa jina la Yesu.
Ninang'oa roho hii kutoka kwenye mioyo ya watu hawa kwa damu na kwa jina la Yesu, kwa damu na kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Toka kwenye moyo wa mtu huyu, achia uchumi wake, achia ndoa yake, achia moyo wake, achia maisha yake kwa damu na kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes, in Jesus name.
Fungua tu kinywa chako, fanya, fanya tena, fanya tena, fanya tena, fanya tena. Roho wa giza, toka kwenye maisha ya mtu huyu.
Yes, in Jesus name.
Pumua tena.
Yes, in Jesus name. Yes, in Jesus name.
Nguvu ya Mungu inakuja juu yako.
Yes, in Jesus name.
Nguvu ya Mungu inakuja juu yako na shida yako inaondoka.
Yes.
Uwezo wa Mungu unapita toka utoso wa kichwa chako hadi wayo wa miguu.
Yes.
Toka, achia maisha ya mtu huyu. Pumua tena kwa jina la Yesu.
Yes.
Rabakosikento makasanda anderebe kama ilabu robobosakatari arabakosinda yekonda nora makunda remesindo riarabagozinda yakata riarabakosika rikatori bakosanda.
Rendoria basika. Yakantaria basika. Randoria basika. Rakantaria basika. Rakantaria basika. Randoria basika. Rakantaria basika.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
Yes, in Jesus name.
kila kifungo kikuachie.
Kwa jina la Yesu.
Yake Mungu ikawe juu yako.
Kwa jina la Yesu.
Funguka na ukawekwe huru. Funguka na ukawekwe katika jina la Yesu funguka.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu funguka. Katika jina la Yesu funguka. Katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu. Funguka na uwekwe huru. Funguka na uwekwe huru. Funguka na uwekwe huru. Katika jina la Yesu wa Nazareti. Funguka na uwekwe huru. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Funguka na uwekwe huru. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Funguka na neema ya Bwana ikawe juu yako. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Neema ya Kristo ikawe juu yako. Funguka na uwekwe huru. Funguka na uwekwe huru. Funguka na uwekwe huru. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Tunaweza kusimama. Simama sasa.
Funguka na ukawekwe huru.
Simama na endelea kunyosha mikono yako miwili juu.
Funguka na ukawekwe huru. Katika jina la Yesu Kristo.
Rakantaria basika. Kama unaweza kusimama, simama sasa.
Hebu tusimame, hebu tusimame sasa. In the name of Jesus.
Randoria basika, nyosha mikono yako miwili juu.
Rama sakataria rabakosinda.
Rakantaria basika.
Simama, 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 simama.
Randoria bakuriaba.
Rakotaria rabakosinda.
Endelea kunyosha mikono yako miwili juu.
Nyosha mikono yako miwili juu.
Randoria basaka.
In the name of Jesus.
Rakantaria basika.
In the name of Jesus.
Kandoria basika.
In the name of Jesus, the Son of the living God.
Yes. Yes. Yes.
In the name of Jesus, the Son of the living God.
Yes. Yes. Kila hali ya kukata tamaa naamuru kuachia.
Achia maisha ya mwanamke huyu katika jina la Yesu.
Taka achia. Taka mwachie kwa uweza na mamlaka ya jina la Yesu.
Katika jina
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yes, in Jesus name. Nachia uweza.
in the name
Yes. Funguka na uwekwe huru.
of Jesus. In the name of Jesus.
Yes, uwekwe huru. Uwekwe huru.
Demon,
Kwa jina la Yesu.
get out of this lady.
Yes, in Jesus name.
Be gone in Jesus' name. Rakataria rabakosinda. Toka achia maisha ya mtu huyu. Toka achia maisha yake. Toka achia maisha yake. Kwa damu na kwa jina la Yesu. Kwa damu na kwa jina la Yesu. Toka achia maisha yake. Kwa damu na kwa jina la Yesu wa Nazareti. Rakataria rabakosinda. Rekonda nora mainda.
Kwa jina la Yesu. Yes, in Jesus name.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Natangaza uhuru. Natangaza uhuru. Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Natangaza uhuru.
Katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu.
Natangaza uhuru. Yes, in Jesus.
Funguka na uwekwe huru. Funguka na uwekwe huru. Katika jina la Yesu uwekwe huru. Neema ya Kristo ikawe juu yako. Katika jina la Yesu Kristo. Rakataria rabakosi.
In the name of Jesus. Be set free. In the name of Jesus. Be set free. Be set free. Be set free. In the name of Jesus. Be set free.
Natangaza kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Weko huru. Yes. Jesus. Yes, in Jesus. Nyosha, tusimame, simama tafadhali. Simama mahali pale uliponyosha mikono yako miwili juu. Baba, ninasema asante kwa sababu ya sauti yako ambayo imenena katikati yetu. Tumesikia na kupokea kutoka kwako. Asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye umempaka mafuta na kumtumia kwa ajili yetu. Tumepokea. Tunasema asante ni katika jina la Yesu. Amen.